Naitwa Godfrey Jackson Mwasekaga, askofu msaidizi mteule wa Jimbo Kuu la Mbeya. Baba Mtakatifu aliniteua tarehe 9 mwezi wa 3 mwaka 2024 kuwa askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Mbeya. Nimezaliwa tarehe 17 mwezi wa 3 1976 katika kijiji cha Kikusia, wilaya ya Kyela, mkoa wa Mbeya. Ni mtoto wa mwisho kati ya watoto wa Mzee Jackson, watoto 7. Nimesoma shule ya msingi Mkuyu, wilaya ya Kyela toka 1984 mpaka 90. Alafu 91 nikajiunga na sekondari ya Itope iko Kyela kule kule, na nikamaliza mwaka 94 katika sekondari ya Meta jijini Mbeya. Mwaka 1995 nilijiunga na masomo ya kidato cha 5 na 6 katika sekondari ya Sango iliyopo jijini Mbeya. Nimemaliza mwaka 1997. 98 nikajiunga na kituo cha malezi cha jimbo la Mbeya katika parokia ya Irambo. Toka pale ndipo nilianza safari yangu ya wito, na mwaka huo 98 nikajiunga na seminari kuu ya Mtakatifu Agostino Peramiho iliyoko jimbo kuu la Songea kwa ajili ya masomo ya falsafa na masomo ya teolojia. Nikamaliza mwaka 2005. Nilipopata ushemasi 2004 tarehe 12 Disemba, na 2005 nikapadrishwa tarehe 14 mwezi wa 7. Kituo changu cha kazi cha kwanza nilipangiwa parokia ya Mtakatifu Petro Klaveri Mlowo katika mkoa wa Songwe, sasa katika wilaya ya Mbozi. Nilihudumu mpaka mwaka 2008 baada ya Baba Askofu marehemu Chengula apumzike kwa amani, akanituma masomoni nchini Italia tangu 2008 mpaka 2017 nilipohitimu masomo yangu ya uzamili katika teolojia, hasa kwa mambo ya katekesi. Nilihitimu katika chuo kikuu cha Kipapa Roma cha Wasalesiana. 2017 Julai nikarudi tena nchini Tanzania, jimboni Mbeya, nikapangiwa kwa paroko msaidizi Mlowo Mbozi nilikokaa kabla. 2008, 2018 nikapewa uparoko parokia ya Mlowo Mbozi na Baba hayati Evaristo Chengula askofu. 2019 jimbo letu lilipata hadhi ya kuwa jimbo kuu, ndipo akaingia Baba Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga na alisimikwa tarehe 28 mwezi wa 4 mwaka 2019. Mimi nikiwa bado paroko wa parokia ya Mlowo Mbozi na pia nilikuwa mwenyekiti wa umoja wa mapadri jimbo kuu la Mbeya. Tarehe 6 mwezi wa 6 2019 Baba Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga aliniteua kuwa naibu wa askofu nikiwa bado paroko wa Mlowo. Na mwaka huo huo tarehe 9 mwezi wa 9 2019 aliniteua kuwa paroko wa parokia Mtakatifu Francis wa Asisi Mwanjelwa iliyoko jijini Mbeya. Na mwezi Novemba nikahamia rasmi Mwanjelwa kutokea Mlowo Mbozi, nikiwa paroko Mwanjelwa pia na naibu wa askofu mkuu. Wakati huo nilikuwa nasimamia vitengo idara ya elimu kama katibu, nikiendelea kuwa naibu wa askofu na paroko wa Mwanjelwa. Kumbe mpaka uteuzi wangu unafika kuwa askofu msaidizi wa jimbo kuu la Mbeya, nilikuwa ni paroko wa parokia Mwanjelwa na katibu wa idara ya elimu jimbo kuu la Mbeya. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa zawadi ya wito, zawadi ya maisha ambayo amenipatia. Na mshukuru Mhashamu Baba Askofu Mkuu kwa ushirikiano walionipatia na kuniamini katika nafasi mbalimbali alizoniteua mpaka leo hii kufikia hatua hii. Nashukuru kanisa la Mbeya, kanisa la Tanzania kwa maombezi. Tangu nilipotangazwa watu wengi wananiombea, wamenitumia salamu, na hivi najisikia na amani kusubiria hiyo tarehe 26 mwezi wa 5 ambayo Mungu akijalia tuione, ndipo nitakaposimikwa rasmi kuwa askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Mbeya. Tuendelee kusali kwa ajili ya miito katika Tanzania na katika kanisa letu, ili Mungu basi aendelee kutupatia watendaji katika shamba lake. Wito wa upadre niliupata nikiwa mdogo sana. Nilipokuwa darasa la 5 kigangoni kwetu, kinaitwa kigango cha Kikusia, ni kilomita karibu 4 toka parokia ya Kyela ya Mtakatifu Matias Mulumba. Kuna mkesha wa Pasaka, alikuja padri kutoa huduma kwenye kigango chetu. Nilivutiwa sana jinsi alivyoimba ile misa ya usiku. Na hivi toka pale mamangu kanitafutia chuo kidogo cha sala. Kumbe kila tukienda kanisani basi narudi nyumbani, narudia ile misa, nasoma huko, mama anaandaa chakula cha mchana na kadhalika. Nilipofika kidato cha pili, nikaandika barua yangu ya kwanza kwa paroko wangu, ambaye sasa ni Monsignor Edwin Mdeba, ni paroko wa parokia ya Shewa jijini Mbeya, kumweleza nia yangu ya kutaka kujiunga na masomo ya seminari. Kipindi hicho nilikuwa nasoma sekondari ya Itope, nikiwa bado ni sekondari ya wazazi wa Chama cha Mapinduzi. Jimbe yeye akanitia moyo kwamba wewe kazana na masomo hata hapo hapo ulipo, ila kidato cha 5 cha 6 tutaangalia uwezekano wa kupeleka seminari ndogo. Kipindi kile jimbo la Mbeya tulikuwa tunapeleka wa seminari Kaengesa seminari Sumbawanga. Basi mimi nilipomaliza kidato cha 4 1994 akaniunganisha na mkurugenzi wa miito wa jimbo la Mbeya kwamba huyu kijana anajisikia wito, naomba umuingize kwenye orodha ya waseminari watarajiwa. Basi kipindi hicho alikuwepo Baba Francis Magala kama mkurugenzi wa miito. Masomo yangu nilipomaliza, basi seminari ndogo ya Kaengesa walikuwa na taasisi moja tu, HGE. Kumbe mimi kombi ile masomo yangu ambayo nilifaulu ilikuwa iendani. Baadaye nikashauriwa kwamba uende shule yoyote ambayo kombi imekubali. Kumbe nikajiunga na sekondari ya Sangu na kusoma taasisi ya EKA, Economics, Commerce na Accountants. Kutoka pale basi mawasiliano yalikuwepo, nikitoka likizo naenda kwa mkurugenzi wa mito, naenda parokiani kwa ajili ya kuhudumia misa na kadhalika. Na walinitambua hata kama nilisoma shule za kawaida, sio seminari ndogo, walinitambua kama mmoja wa waseminari. Kumbe safari ya wito katoka pale, na mwaka uliofuata baada ya kumaliza kidato cha 6 97, basi nikajiunga na kituo cha malezi cha jimbo cha Irambo kujiandaa kwenda seminari kuu. Kumbe kutoka pale ile harufu ya wito ikawa inaongezeka inaongezeka mpaka nilipoenda seminari kuu ya Peramiho mwezi wa 7 mwaka 1998. Nina bahati kuwa mtoto wa mwisho hasa kwa kabila letu la Wanyakyusa. Watoto wa kiume wanaandaliwa kushika ukoo. Na hivi maisha ya wito anaweza mtu akaanza, lakini wengi walipotelea njiani. Mfano kakaangu mkubwa anaitwa George Mwasekaga. Aliingia kwenye maisha haya, lakini baadaye akaishia mbele huko njiani. Kumbe hata jina la Mwasekaga ndani ya mapadri wa zamani wa jimbo la Mbeya lilikuwa bado linasikika masikioni. Nilipoingia tu nikasema kuna Mwasekaga alipitaga hapa, ni kaka yako, ni ndugu yako. Kumbe sikupata changamoto kubwa. Familia yetu ni ya Kikatoliki na nilipata ushirikiano mzuri tu kwa wazazi wote na kaka zangu na dada zangu kunitia moyo. Kunitia moyo. Kumbe sikupata mahangaiko ya pekee. Na hivi sikuwa na majukumu pia makubwa. Sikuwa na majukumu makubwa kama mtoto wa mwisho. Kumbe sikupata hiyo changamoto ambayo ingeweza kunikatisha tamaa. Wote walikubaliana na nia yangu hiyo, wakaendelea kunisaidia. Kimsingi mwezi wa pili ambao ndo nilipigiwa simu, ilikuwa tarehe 17, nilikuwa likizo nchini Italia. Kumbe nilikuwa likizo mwezi mzima wa pili, na Tarehe 17 ilikuwa nafikiri Jumapili mchana kwa masaa ya Italia kulikuwa saa 8. Huko kwetu nafikiri kwa saa 10 sijui. Nilikuwa nimealikwa na familia kwa ajili ya chakula cha mchana. Nikakuta simu yangu ina missed call kama 4 hivi, namba siitambui kwa njia ya WhatsApp. Baadaye ikabidi nipige kwamba huyu mtu amenitafuta sana ni nani? Kwamba huyu mtu amenitafuta sana ni nani? Kuja kupiga nasikia sauti ya nuncio, sema mimi Gantino Angelo, nuncio wa Baba Mtakatifu Tanzania. Uko wapi? Mimi nilishtuka, nikasema niko likizo nchini Italia. Unarudi lini? Nasema narudi tarehe 6 mwezi wa 3. Baadaye akasema taarifa ninayotaka kukupa sio za kuwasiliana kwenye simu. Mambo nyeti na ni asiri kabisa. Lakini sina budi kwanza kukuambia, lakini haikupaswa. Kuwepo hapo ilipaswa kuja ofisini moja kwa moja. Sema asante baba, unanishirikisha kitu gani? Sema Baba Mtakatifu amekuteua kuwa askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Mbeya. Je, unakubali? Kabla ya kujibu mimi nguvu zote zikateremka. Nilishtuka sana sababu habari hiyo wala sikuwahi kuiota. Baada ya kutafakari dakika kama 4-5 hivi nikamwambia nakubali. Kutoka pale akasema basi toka hapo habari usiseme kwa mtu. Tawasiliana na askofu wako mkuu na nini kwa ajili ya kwanza michakato inayofuata. Baada ya hapo familia ile nikamwambia jamani, naomba mnirudishe nyumbani. Hata chakula nishindwa kula. Wakashangaa tu kimempata nini, mbona cha kawaida yake. Basi kaenda nyumbani, nikaenda kulala siku nzima. Bahati ikawa Jumapili nilikuwa na sina misa nyingine jioni. Mpaka kesho yake kwanza kutafakari mambo haya, imekuwaje, Mungu amenitendea kitu hiki. Basi baadaye polepole nikaanza. Baba aliniruhusu nimalizie likizo kuniita ghafla. Ili polepole nianze tu kujizoesha na nini na nini. Wale Italiano wangu wananihoji, wananitafuta, nikasema jamani, nitakuja kuambia muda ukifika, mtajua tu. Nika sasa sisemi chochote, lakini ni mambo mazuri na muwe na amani. Yeah. Kumbe nikarudi tarehe 6, bahati nzuri nilifika na ndege ya alfajiri. Kumbe nikaomba appointment kwa nuncio tarehe 6 ile kabla kupitiza kwenda Mbeya. Akanialika ofisini kwake saa 5 asubuhi. Kunipa waraka wa kusaini na kunipa maelekezo mengine. Kumbe basi tarehe 6, tarehe 9 jimboni Mbeya kulikuwa na misa ya mafuta. Baba Askofu Mkuu ilibidi abadilishe tarehe ambayo tuliyopangia kwamba iwe mbele huko, akarudisha nyuma zile tarehe. Sasa hata najiuliza kuna nini? Mbona tarehe ilipangwa tarehe fulani, ameweka mafuta hapa, kumbe ile angalau ile tangazo litokee siku hiyo. Kumbe tukiwa katika misa hiyo saa 8 mchana kwa masaa ya Italia, ni saa 6 kwa pale kwetu, ndio nikatangazwa. Sasa kwa sababu mimi tayari nilikuwa na vitu hivyo kichwani kwamba tarehe imepangwa ni hiyo, muda huu, muda huu, na haya maandalizi kidogo, basi yakanisaidia hata kuwa mtulivu. Kwa kikuwa tena kwangu ghafla, ila kwa wengine wakawa wanashangaa. Huyu jamaa huyu manake alienda Italia huko kaja kuchukua kitu hiki. Bwana sisi tulikuwa hatujui. Kumbe mimi wala hata habari nilikuwa sijui. Nilipokea kwa mshtuko lakini kwa unyenyekevu ile taarifa, na basi toka hapo nikaanza kuzoea polepole hii hewa. Kauli mbiu nilichagua na nikawasiliana na nuncio, basi akaikubali kuiweka kwenye vitambulisho vyangu kama kiongoza njia cha uchungaji wangu. Kwa Kilatini in caritate et misericordia servire, kwa Kiswahili kuhudumia katika upendo na huruma. Nichagua maneno haya kama injili ya kuishi kutokana hasa na ukarimu wa Yesu mwenyewe, jinsi alivyowatendea watu, alivyowafanyia. Daima alikuwa anavutwa na huruma alafu anamhudumia mtu. Kumbe hata maisha yangu mimi ya kawaida nimejitahidi sana katika nafasi mbalimbali kuwasaidia watu wa makundi mbalimbali, wahitaji, hata kwa ushauri. Sio lazima kumpa mtu kitu, hata kwa ushauri anapokuja unamsikiliza. Na nafurahi kwamba wengi wananirejeshea kwamba angalau wamepata nafuu katika mahangaiko. Kumbe nikachukua maneno haya kama kiongoza njia kwa utendaji na utume wangu. Kumbe Hudumia katika upendo na huruma. Tarehe 26 mwezi wa 5 2024 nawaalika katika sherehe ya kusimikwa kwangu. Sherehe hizi zitafanyika katika uwanja wa michezo Sokoine jijini Mbeya kwa ajili ya maadhimisho ya misa ya uaskofusho. Karibuni nyote.